Five situations that trigger a subjunctive mood in Swahili. One, when you want to express a want. Ninataka umalize kazi yako ya ziada kabla ya saa 6 usiku. I want you to finish your homework before midnight. Two, expressing a possibility. Inawezekana wewe umalize kazi yako ya ziada kabla ya saa 6 usiku? Is it possible for you to finish your homework before midnight? Three, when you're ordering something. Ni lazima wewe umalize kazi yako ya ziada kabla ya saa 6 usiku. You must finish your homework before midnight. Four, when you're expressing preference. Ningependelea wewe umalize kazi yako ya ziada kabla ya saa 6 usiku. I would prefer that you finish your work before midnight. Five, expressing an impossibility. Haiwezekani yeye amalize kazi yake kabla ya saa 6 usiku. Is it impossible for him to finish his homework before midnight? Homework, translate. Ungependelea yeye amalize kazi yake kabla saa 1 asubuhi? Write your answer in the comment section. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye.